Hapo zamani za kale, katika msitu uliojaa wanyama wa kila aina, kulikuwa na kobe na sungura. Sungura alikuwa maarufu kwa kasi yake. Alikuwa akipita vichakani na kupitia kijiji kwa haraka sana, na hakuna mnyama yeyote aliyeweza kumshinda kwenye mbio. Kobe, kwa upande mwingine, alikuwa polepole, akitembea taratibu kila siku, huku wanyama wengine wakimcheka kwa mwendo wake wa kinyonga. Siku moja, sungura alijisifu mbele ya wanyama wenzake, hakuna mnyama anayeweza kunishinda kwenye mbio. Mimi ndiye mnyama mwenye kasi zaidi katika msitu huu. Wanyama walicheka na kumkiri sungura, lakini kobe, ambaye alikuwa akisikiliza kwa utulivu, aliamua kusema jambo. Sungura, alisema kwa upole, ni kweli wewe ni mnyama wa haraka, lakini naamini kuwa kasi sio kila kitu. Subira na juhudi za mara kwa mara zinaweza kumshinda mnyama yeyote, hata yule mwenye kasi kama wewe. Sungura alicheka kwa dharau. Hahaha. Kobe, wewe unajua nini kuhusu kasi? Hata kama nitapumzika mara 20, bado utakuwa nyuma yangu kwenye mbio. Kobe alitabasamu tu na kusema, hebu tuthibitishe kwa vitendo. Tunashindana kwenye mbio kutoka kwenye mti mkubwa wa mwaloni hadi kwenye kijito cha mbali. Tunaweza kuona nani atafika kwanza. Sungura alikubali kwa furaha. Alikuwa na uhakika wa kushinda na wanyama wote walikusanyika kuona mbio hizo. Wakati wa kuanza ulipowadia, mbweha aliinua mkono wake kuashiria mwanzo wa mbio. 1, 2, 3, Nendeni, mbweha alitangaza. Sungura alikimbia kama upepo. Alienda haraka sana akipita vichakani na miti kwa mwendo wa ajabu. Kobe, kwa upande mwingine, alianza taratibu kama kawaida yake, akichukua hatua ndogo lakini thabiti kuelekea kwenye kijito. Baada ya kukimbia kwa muda mfupi, sungura aliangalia nyuma na kuona kwamba kobe alikuwa mbali sana. Ah, sina haja ya kuhangaika, sungura alisema kwa sauti ya dhihaka. Naweza kupumzika kidogo kisha niendelee. Sungura alikaa chini ya mti, akachomoa nyasi na akaanza kucheza na matawi ya mti. Hata kama kobe ataendelea bila kusimama, bado nitamshinda, alisema kwa kujiamini. Wakati huo, kobe aliendelea kutembea taratibu lakini hakusimama. Alijua kwamba mbio si kuhusu kasi pekee, bali kuhusu kuweka juhudi endelevu bila kukata tamaa. Alichukua hatua moja baada ya nyingine, huku wanyama wengine wakimtazama kwa mshangao. Baada ya muda, sungura alilala usingizi mzito chini ya ule mti. Alijua kuwa alikuwa mbele sana na hakuwa na haraka yoyote ya kuamka. Hata hivyo, wakati sungura akiwa amelala, kobe aliendelea kutembea polepole lakini bila kusita. Hatimaye, kobe alipofika karibu na mti ambao sungura alikuwa amelala, wanyama walikusanyika kumshangilia. Kobe aliangalia sungura akiwa amelala usingizi na akaendelea na safari yake bila kusema neno lolote. Wakati sungura alipoamka kutoka usingizini, alishtuka kuona kuwa kobe alikuwa karibu kufika kwenye kijito. Aliruka juu na kuanza kukimbia tena kwa kasi kubwa, lakini ilikuwa tayari imechelewa. Kobe, kwa subira na juhudi zake za polepole lakini thabiti, aliweka mguu wake wa mwisho kwenye mpaka wa kijito, akimaliza mbio kabla ya sungura. Wanyama wote walimshangilia Kobe kwa sauti kubwa, "Kobe ameshinda! Kobe ameshinda!" Sungura alifika sekunde chache baadaye akiwa amechoka na aibu. Hakuwahi kufikiria kwamba kobe, mnyama ambaye kila mtu alidhani ni wa polepole, angeweza kumshinda kwenye mbio. Alimwangalia Kobe kwa mshangao. Kobe alitabasamu kwa upole na kusema, "Sungura, nilikuambia kuwa kasi sio kila kitu. Subira na juhudi za mara kwa mara zinaweza kumshinda hata mnyama mwenye kasi zaidi. Haijalishi unatembea kwa haraka kiasi gani, unapaswa kuwa na mipango na uvumilivu ili kufika kwenye lengo lako." Sungura alikubali kwa unyenyekevu. "Umenifundisha somo kubwa leo, Kobe. Nitakumbuka daima kuwa haraka bila mipango haimaanishi chochote. Kuanzia sasa nitakuwa na subira na kuzingatia juhudi za mara kwa mara kama ulivyo." Kuanzia siku hiyo, sungura alijifunza kuwa sio kila kitu kinatakiwa kufanywa kwa haraka. Aliendelea kuwa na kasi, lakini alijifunza pia kuwa na uvumilivu na kuwa na mipango kabla ya kufanya jambo lolote.
Na urafiki wa sungura na kobe uliimarika zaidi, huku wanyama wote wa msituni wakifurahia hekima na funzo walilojifunza kutoka kwa mbio hizo.